Kwa Mkapa tunawapiga. Asante sana mtazamaji wa Spotika Online TV kwa kuendelea kuwa sehemu ya familia hii kubwa ya habari za michezo na burudani kubwa. Jioni hii ya leo ni kuhusiana na wakilishi wa Tanzania katika mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika, klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans ambao wamecheza jioni ya leo na kufanikiwa kuvuna alama moja katika mchezo wa ugenini dhidi ya kikosi cha Real Bamako kutokea kule nchini Mali. Sasa kufuatia matokeo hayo, Haji Sunday Manara hakuwa nyuma, naye ametoa tamko kuhusiana na matokeo yao, lakini pia kuhusiana na michezo inayofuata ya Young Africans katika mashindano hayo ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ni kukumbushe tu ya kwamba Yanga leo hii walikuwa wageni wa Real Bamako katika mchezo wa kombe la shirikisho Afrika kundi D la mashindano hayo, mbele ya Real Bamako ya Mali, ambapo Yanga walimaliza mchezo huo kwa sare ya bao 1-1, Yanga wakitangulia kuongoza dakika za awali kabisa za mchezo kabla ya bao hilo kusawazishwa dakika za mwisho kabisa za mchezo huo na kuifanya sasa Real Bamako kukusanya pointi moja, kufikisha pointi 2 katika msimamo wa kundi D, huku TP Mazembe wao wakisalia katika nafasi ile ya tatu na pointi zao 3 baada ya kucheza michezo mitatu wakipoteza michezo miwili na kushinda mchezo mmoja, huku kikosi cha US Monastir kutokea kule nchini Tunisia wao wakiendeleza wimbi la ushindi dhidi ya TP Mazembe na kufikisha pointi 7 katika msimamo wa kundi D. Sasa baada ya matokeo hayo ya mchezo wa Real Bamako dhidi ya Yanga, Haji Sunday Manara kupitia akaunti yake rasmi ya mtandao wa kijamii wa Instagram aliandika maneno yafuatayo, nitanukuu, anasema: Alhamdulillah, alama moja muhimu ugenini, tunasubiri pointi zetu nyumbani insha Allah. Asanteni wananchi na shukrani wachezaji na benchi la ufundi, tunawaombea mrejee salama. Ndivyo ambavyo ameandika hivyo Haji Sunday Manara kupitia akaunti yake rasmi ya mtandao wa kijamii wa Instagram. Hii ni kuonyesha kwamba ana matumaini makubwa kwa kiwango alichokionyesha ugenini, wanaweza kupata matokeo ya ushindi katika mchezo atakaocheza kwenye dimba la Benjamin Mkapa nyumbani panapo Machi 7 ya mwaka huu. Hii ni Spotika Online TV. Kama bado haujawa sehemu ya familia hii, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share na kulike contents mbalimbali. Usisahau kubonyeza alama ya kengele makutano notification on ili kuwa kwanza kupata taarifa mpya.